Hadhara zake. Ukishakuambiwa hii ni hadratun nabii sallallahu alaihi wasallam, ni hadhara tukufu. Ukishakuambia ni swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni swala tukufu. Wajubatun nabii sal Asmaa ama ra'at fi ma'iha shifaa. Asma alichukua juba kutoka kwa Sayyidatina Aisha la Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi akija mgonjwa kwake akiliroweka, akimpatia mgonjwa yale maji na mgonjwa akipona. Kwa sababu ya nguo? La, kwa sababu ni nguo iligusa majasho na mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakijua utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kiasi hiki. Na sisi leo hatuwezi kupata zile nyele ambazo Mtume aliwagawanyia maswahaba zake, wala kucha wala juba, lakini tuna mambo ambayo yamefungamana na Mtume kimaanawi, kimaana mambo ambayo kwamba yamefungamana na Mtume, mfano swala yake, hadhara zake, kumfuata yeye. Kama yule mmoja asema, nimeingiza baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye nyumba yangu, nikaiona baraka ya Mtume. Hatuna juba wala nyele, lakini ameangalia moja katika mawaidha yanaitwa fattabiuni, namna ya sunna za kuingia nyumbani, na yeye alikuwa hazifanyi. Akasema nitajaribu kuzifanya niangalie baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaingia kwa mguu wa kulia, akasoma dua, akasoma Ikhlas, Ayatul Kursi, siwak na salamu. Asema kulikuwa sisi kila siku ni ugomvi nyumbani mwetu, lakini baada ya kutekeleza sunna kama hii ya kuingia nyumbani, nikaona baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukawa hatuna tena ugomvi. Mwenyezi Mungu akatukundulia katika riziki zetu. Mwenyezi Mungu akatuondolea baadhi ya maradhi ambayo kwamba alikuwa yamedumu kwa ajili ya baraka ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tushikamane na mambo ya Mtume, swala zake tumswalie sana, na kila jambo ambalo kwamba la Mtume sallallahu alaihi wasallam tukishikamana nalo, Mwenyezi Mungu atatupatia baraka na atatukubalia mambo yetu yote. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.